Yesu asifiwe sana. Matendo 20 mstari wa 28 hadi 31. Lakini pia andika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 8. Matendo 20 28 31 anasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na ile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Ninachotaka ukiangazia tu ni kwamba watainuka watu miongoni mwenu, watawavuta watu. Hizi roho zinatenda kazi kwa kuvuta, kwa mvuto, kwa ushawishi. Amen. Bwana asifiwe sana. Watawavuta watu wawaandame. Zinafanya kazi kwa mvuto. Haleluya. Mvuto namna gani? Wa aina yoyote, wa sura yoyote, mradi tu ni mvuto. Maana kama hakuna mvuto, kwa nini watu waende? Wakolosai sura ya 2 tusome mstari wa 4 hadi wa 8. Biblia inasema hivi: nasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Ndio ushawishi huo. Amen. Asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa kwanza Paulo anaambia kanisa liendelee kusimama, wajengwe na kuwa na shina na msingi kwenye nini? Kwenye imani ya Kristo. Lakini mstari wa 8 anawaambia, angalieni mtu asije akawafanya mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Kwa hiyo hizi roho zinaposhawishi na mvuto, nataka kuteka watu, kuleta umateka. Nini cha kufanya sasa? Cha kwanza cha kufanya, tulia mahali ulipo, chini ya mchungaji uliye naye, mahali ambapo unafundishwa, tulia hapo. Amen. Hata ambao unanisikiliza kwenye YouTube saizi, tulia mahali ulipo, tulia chini ya mchungaji unayefundishwa naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu hapo ni mahali sahihi, ndio maana Mungu kakuweka chini ya huyo mchungaji. Waraka wa pili kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 14, Biblia inasema, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani yangu na uvumilivu wangu na upendo wangu na saburi na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyostahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Sasa mstari wa 12 anasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Mstari wa 3, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Mstari wa 14, bali wewe Timotheo ukae, maanake utulie, ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa. Kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Ukae katika mambo uliyofundishwa. Maanake Paulo hapa anaongelea habari ya timu yake ya uinjilisti, Timu yake ya utume ambayo alikuwa akitembea na kina Barnaba, alikuwa akitembea na kina Marko, alikuwa akitembea na kina Yohana. Wakafika Efeso, wakamkuta Timotheo, wakaanza kumfundisha. Akasema ukae kwenye mafundisho, maana unajua umejifunza kwa akina nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utulie. Amen. Kwa jambo la kwanza ni utulivu. Mahali ambapo unajifunza neno la Mungu, tulia hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini tulia katika yale unayofundishwa. Kaa katika hayo mafundisho. Amen. Anaposema kaa katika mafundisho, maanake yabebe hayo mafundisho pale ulipo, yachukue hayo, uyaishi hayo, utakuwa hauna haja ya kutangatanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 23:4 Biblia inasema, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Sasa unaona, Mungu anasema nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha. End result, yani mwisho wa yote hakuna atakayepotea. Anasema wala hatapotea hata. Kwa nini? Wako chini ya mchungaji au wako chini ya wachungaji, hawawezi kupotea. Sasa zile roho nyingine zinazodanganya tuliona lengo lake ni kupoteza yumkini hata wateule. Amen. Kupoteza hata wateule. Lakini unapokuwa umetulia chini ya mchungaji ambaye Mungu kakuweka, huwezi kupotea. Yeremia 3:15 Biblia inasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Nitawapa wachungaji ambao kazi yao itakuwa kuwalisha maarifa na kuwalisha ufahamu. Na kama tulivyosoma Yeremia 23, matokeo ya mwisho hatapotea hata mmoja. Sasa kama unaona hushibi, hata unayenisikiliza ama unayenisikiliza kwenye YouTube, kama unaona hushibi mahali ulipo chini ya mchungaji ambaye Mungu kakuweka, nini cha kufanya? Cha kufanya ni kumwombea huyo mchungaji wako. Kama unaona hushibi maarifa, hushibi ufahamu wa kiroho, cha kufanya ni kumwombea mchungaji wako. Amen. Ambaye Mungu kakuweka chini yake. Kumwombea ni nini? Ili Mungu amtumie kukutana na njaa yako, kukutana na shauku yako. Kama unaona mimi nina njaa sana, lakini maarifa ninayoyapokea kwenye madhabahu hii sishibi, ufahamu sipati wa kutosha wa neno la Mungu. Mungu, ninaomba achilia neema zaidi kwa mtu aliyeniweka chini, kwa mchungaji wako, ili ya kwamba Bwana aweze kunishibisha njaa yangu, aweze kunishibisha njaa yangu ya maarifa ya kimungu, aweze kunishibisha ufahamu, njaa yangu ya kupokea ufahamu wa roho. Lakini unajua kuna mahali neno la Mungu linasema hivi, nadhani waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mistari ya mwisho mwisho pale. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mistari ya mwisho mwisho ya 20, 20 na kitu au sijui 20 na ngapi pale. Anasema hivi, mafuta yaliyoko ndani yenu yatawafundisha, hamna haja mfundishwe na mtu mwingine. Nenda kaangalia waraka wa kwanza wa Yohana, hebu ngoja nitafute. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27 anasema hivi, nanyi mafuta mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja mtu kuwafundisha, lakini mafuta yake yanawafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama alivyowafundisha kaeni ndani yake. Maana yake nini? Maana yake ni hivi, unaweza ukawa uko chini ya mchungaji, unafundishwa na mchungaji, lakini ndani yako yuko Roho Mtakatifu. Maana yake na wewe uwe na muda, Bwana asifiwe sana, wa kukaa na neno la Mungu. Huyo Roho wa Mungu ambaye ni mafuta atakufundisha zaidi ya ulivyofundishwa madhabahuni. Unasikia ninachosema? Kwa kama una njaa ya neno la Mungu, ndani yako yuko Roho wa Mungu, umehubiriwa, labda hujatosheka, ndani yako yako mafuta, chukua tena Biblia yako, nenda nyumbani tena, pitia tena hayo mafundisho.
Uliofundishwa. Roho wa Mungu ambaye ni mafuta atakufundisha zaidi
Amen.
kuliko kuwa na shida ya kutangatanga masikio yanayowashawasha. Unaweza ukajikuta unapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, nini cha kufanya? Uwe mwangalifu na mwenye hekima. Uangalifu na hekima. Amen. Ili upate kujiepusha na hizo roho.